Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Mtazamaji wa KidanistarsTV, tuko maeneo ya Tabata Relini. Hapa tulipofika tumekuja kuangalia mchezo wa NBC Premier League msimu wa 22-23 ambako uwanjani jijini Arusha huko Polisi Tanzania alikuwa anamkaribisha mabingwa watetezi klabu ya Young Africans, na mchezo umekamilika kabisa na Yanga amefanya kile kile alichozoea kukifanya msimu uliopita, amebuka na ushindi wa goli 2-1. Hatukuwa peke yetu, tulikuwa na mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba na wana michezo wengi kwa ujumla. Na uzuri ni kwamba mwenyeji wa shughuli hii ni Frank Yanga. Mlete, mlete, mlete Frank Yanga, mlete Frank Yanga. Bwana, mambo vipi kwanza mkali?
Mlete mzungu, mlete mzungu.
Mlete mzungu. Bwana vipi?
Safi vipi ni?
Bwana, shughuli ilikuwa nzito kidogo Arusha, lakini tumeshuhudia hapa tukiwa pamoja na wadau wengi. Yanga anapata ushindi wake wa kwanza kwenye msimu mpya katika jiji lile lile alomalizia kuchukua kombe la FA dhidi ya timu ya Coastal. Kwa mchezo ulivyouona wewe Frankie, nataka unipe tathmini yako na ugumu ulikuwa wapi kiasi kwamba ushindi upatikane jioni kidogo.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Japokuwa sikuweza kuiwakilisha timu yangu Arusha, ilikuwa na matatizo kidogo ya kifamilia. Lakini Azam TV wametuletea hii huduma karibu nyumbani na maeneo ya jirani. Kiufupi nimeangalia mechi kwenye banda umiza hapa jirani. Bahati mbaya au nzuri ni kwamba nimeingia tu Yanga wanafungwa goli baada ya Feston Kalala Mayele kukosa penalti. Mwisho wa siku polisi wakapata goli, goli zao nilisifie na niwasifie pia polisi wame maintain mechi na Yanga. Tukiwa tunaendelea hapa ndani, mashabiki wa Simba tunawajua tena, shobo nyingi, shobo dundo. Yanga anakufa, Yanga anakufa. Sasa unajua mimi ni mwanachama wa Yanga na ni mdau wa michezo. Umeshanielewa? Swala la kuiua timu yangu wakati mimi nipo haikuwezekana. Kiukweli nimeingia mfukoni nikamwambia weka muamala. Wakati Yanga anaongoza goli hili moja. Kama unavyoona hizi mzigo uona hapa nakabidhiwa mzigo.
Mtazamaji wa Kidani TV, hii ni breaking news.
Nakabidhiwa mzigo huu hapa.
Kutokana na
Huyu ni shahidi ambaye wakati tunaweka hela, huyu ndo aliyetushikia hizi hela. Kiufupi kueleza hizi fedha, yule shabiki wa Simba sasa hivi kakimbia. Shabiki wa Simba yeye wakati alivoleta taharuki ni kwamba Yanga itafungwa. Mimi nikamwambia tie 20. Ukitoa sare polisi, ukitoa sare kwa kipindi kile cha Yanga ishaongozwa goli moja. Ukitoa sare tu umekula. Maana yake kwamba yeye akasema ana shilingi 10, nikaunga shilingi 20 hivyo hivyo. Kama unavyoona sasa hivi nimeshachukua mzigo huu hapo.
yani kwa ufupi wa mazungumzo ni kwamba shabiki wa klabu ya Simba wakati huo Polisi Tanzania wanaongoza goli 1-0 dhidi ya Yanga yako. Yeye akasema Yanga anakufa. Wewe ukasema hivi Yanga afi na wala hatoki sare.
Yanga wapi? Atoke sare.
Jamaa akasema mimi naweka hela. Ukamwambia weka hela. Jamaa akasema 10. Wewe ukasema mimi naweka 20. Yanga hata sare hatoi.
Miaka 20.
Anakufa Polisi Tanzania.
Akasema 20 ana shilingi 10, nikamwambia weka hivyo hivyo. Kwa hiyo maana yake kwamba kipindi Yanga anasawazisha tu, nikamwona anatoka nje huyo mdogo mdogo, maana yake katuachia ukumbi sisi wenyewe. Sasa hivi muda si mrefu kapteni wetu Bakari Nondo Mwamnyeto anatusawazishia goli na tunapata goli la pili. Kiufupi tukizungumzia Yanga hii sasa hivi ni Yanga tofauti kabisa katika ukanda huu kwa mashabiki wa mpira Mtanzania, na hebu angalia mpira ulivyoisha sasa hivi hapa.
Ndio nimeona.
Ndani ya dakika 15 20 Yanga wanacheza mpira. Mchezaji wa polisi hajagusa mpira mpaka mpira unaisha. Maana yake kwamba ile Yanga hii tunakwenda kuweka mapinduzi makubwa kwenye soka la Tanzania. Kwa sababu gani? Hii Yanga inakuja ile unakumbuka ile Yanga kampa kampa tena. Ile kampa kampa tena, maana yake ni kwamba kwa sasa hivi Yanga Afrika kuna mchezo tunaushauleta sasa. Sasa hivi kuna ile ule mtindo kwamba utatoa utoi ndo kama hii.
Umerudi utatoa?
Utatoa utoi ndo kama hii. Na sasa hivi tuna mchezo ule ya, kwa sasa hivi tuna ule mchezo wa Popo Bawa.
Sasa mimi nataka ukiangalia kamera yangu.
Unajua kama sasa hivi Popo Bawa kipindi fulani stories za Popo Bawa kama ulishawahi kusoma kwenye vitabu. Umeshaelewa? Popo Bawa bwana akikugusa maana yake inabidi umwambie mwenzako. Usipomwambia mwenzako anarudi tena Popo Bawa. Kwa hiyo sasa hivi tumeshagusa polisi.
Tushagusa polisi. Wao inabidi polisi waambie Coastal Union bana, nimeguswa na Yanga. Polisi wasipowaambia Coastal Union, maana yake sisi tunamrudia tena polisi kwenye raundi ya pili. Maana yake hii huduma tulianza nao nani ujue 2-1 tulianza nao mtani kwenye ngao. Angalia huduma inavyoenda. Maana yake kutoka 2-1 kwa mtani na magoli kama yanafanana muda ule ule na mazingira yale yale. Umeelewa? Feston Kalala Mayele anasawazisha. Leo hii kapteni anafunga Bakari Nondo Mwamnyeto. Kesho na kesho kutwa timu nzima ya Yanga Afrika itafunga mpaka golikipa atafunga.
Bana, sasa tunataka tufanye ile zoezi ambalo kwa taratibu za serikali ya nchi yetu mchezo wa kubashiri haichezwi chini ya miaka 18. Na Frank Yanga amezidi miaka 18, lakini shabiki yule wa Simba pia alizidi miaka 18. Maanake hatufanyi kitendo kisichokuwa na ushahidi. Mtazamaji wa Kidani TV, shuhudia Frank Yanga, shabiki wa klabu ya Yanga, akiwa amemtoboa shabiki wa klabu ya Simba kwenye mtonyo shilingi 30,000 cash, pesa taslimu ya Tanzania, na anaitia kwa pocket namna hiyo. Leo anasema nyumbani ni kuku kwa nyama. Lakini nataka uniambie wewe mzee mwenzangu, jina lako nani kwanza?
Mimi jina langu naitwa Yanga yangu.
Basi ndio maana mtu wa Simba kakimbia. Wewe ndo Yanga yao.
Mimi ndo Yanga yangu mwenyewe.
Bwana, nataka unipe story fupi. Wakati Mwamba anaweka 20 yake, alafu mtu wa Simba ameweka 10 yake. Wewe ulikuwa unaamini kwamba kitatokea hichi ambacho kimetokea wakati huo ikiwa Yanga iko nyuma kwa goli 1-0?
Ya, mimi nilikuwa naamini sana kwa sababu polisi walivyopata goli nilikumbuka pale Taifa, kwa sababu hata Simba walianza kupata goli na walikuwa wanacheza mpira mwingi. Polisi wanapata goli walikuwa hawachezi mpira wa kututisha. Alafu pia tulikuwa tuna watu nje. Kwa hiyo nilikuwa naamini, namwamini Nabi, naamini timu yangu. Mimi naamini. Yaani sasa hivi naweza hata katika roho yangu kwa sababu ya Yanga.
Acha masiara, oya. Waunie. Mwamba anaweka roho yake. Oho! Unaona kazi? Unaona kazi? Unaona kazi? Bwana, hawa ni mashabiki wa klabu Yanga. Bwana Frank Aziz Ki. Wenyewe wanasema ule ufunguo wa ubingwa wa kila mashindano ya ndani ulifungua pale katika ngao ya jamii dhidi ya Simba, na leo tena ameperform kwenye ubora mkubwa. Nataka umzungumzie Aziz Ki namna ambavyo ameongeza kitu kikubwa ndani ya kikosi cha Young Africans.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa mchezaji mkubwa wa level ya kutoka Ivory Coast kuja Tanzania kucheza klabu kubwa kama Yanga Afrika. Mimi niseme tu kwamba waliomsajili Aziz Ki kiukweli wote wanaenda peponi. Sababu gani? Huyu mchezaji aligombewa na vilabu kama vitatu. Azam aliingia mpunga, Simba waliingiza mpunga, kuna Waarabu fulani vinao waliingiza mpunga. Lakini kiungwana wa rais wetu wa Yanga sasa hivi engineer, kiukweli anaungwana sana. Kama unavyokumbuka kuna kipindi fulani Yanga Simba walitaka kumsajili Aucho huyu. Bosi kama bosi aliingia front mpaka kwenye familia ya Aucho. Akaonyesha mapenzi yake kule. Mwisho wa siku mchezaji kaona kama hawa kweli wamefika mpaka nyumbani, manake kwamba hawa kweli wana uungwana fulani. Simba wakitaka mchezaji manake wanampata juu juu kama ulivyoona walimkosa sopu tu hapo katika mazingira ya ajabu ajabu. Kutokana na ulio mchezaji ukitaka ku maintain ili umpate, tumia zile lugha ambazo ni za kimichezo. Tumia zile lugha ambazo hata ndugu zake wakiwaza wasema mwanetu, mtoto wetu anaenda kukaa katika mazingira gani? Klabu ya Yanga ndio mwenye falsafa hizo. Mwangalie Mayele. Mwangalie nani huyu? Mwangalie Bakari Nondo Mwamnyeto. Kipindi anahusishwa kwenda Simba, kipindi anahusishwa kwenda Azam. Yanga walienda mpaka kwenye familia yake, wakazungumza mazingira, mwanani ataishi vipi, na mwisho wa siku tumempata mchezaji yule. Hilo ni lingine. La mwisho ni kwamba kumpata Aziz Ki kwa sisi wana Yanga, kwa sababu uwezo wa Aziz Ki kucheza winga ya kushoto, winga ya kulia, halafu anacheza namba 10 vizuri. Maana yake kwamba kuna kitu ambacho tunaenda kukifanya kwenye mashindano ya kimataifa. Sana sana kwa mashabiki wa Yanga wa sasa hivi, tuiombee timu yetu, na wale ambao sasa hivi hawaendi viwanjani, tujitokeze viwanjani, tuendelee kuijaza uwanja, tuendelee kuonyesha thamani ya Yanga yetu.
Nipige na story. Bwana, kuna Simba hapa.
Hawawezi kuja. Hawawezi kuja, hawawezi kuja. Hawawezi kuja.
Sio huyo. Sio huyo. Ataongea bwana. Bwana, huyu ni shabiki wa klabu ya Simba. Najua unaweza kuelewa maana ya utani wa jadi wa Simba na Yanga. Bwana kiongozi, jina lako nani?
Naitwa Omari Moto.
Bwana Moto, shabiki wa klabu gani?
Simba.
Mnyama.
Ndio.
Sasa leo shughuli ilikuwa sio ya kwako, lakini ulivyoona mwanzo wa klabu ya Yanga, mwanzo wao leo, unaona vipi? Ubingwa mtautetea, mtaukomboa kutoka kwao, ama ndo ubingwa utabakia mjangwani miaka yote?
Hapana, ubingwa tutautetea.
Kwa sababu huu ni mpira na hapa ni mwanzo. Kwa hiyo tumeanza, itajulikana hapo baadaye, lakini ukweli ni kwamba tutatetea ubingwa wetu, lakini Yanga wameanza, kwa sisi tutamalizia.
Azizi.